بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1440, katika darsa risala 10 qawaid fi tazkiyati an-nafs للشيخ الفاضل عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia alqaidatu thaniya, msingi wa pili miongoni mwa misingi 10 ambayo ni sababu na njia ya Muislamu kuitakasa nafsi yake. Msingi huu wa pili, qala ad-du'a miftahu zakati an-nufus. Dua ndiyo funguo ya kutakasa nafsi za watu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, laysa shay'un akrama ala Allah ta'ala min ad-du'a. Hakuna chochote kile ambacho ni kitukufu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama dua. Maana dua ni jambo tukufu sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faddu'a min afdal al-ibadati 'inda Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ibada ya dua ni miongoni mwa ibada bora kabisa mbele ya Allah azza wa jalla. لأن فيه إظهارا للعجز والافتقار والتذلل والانكسار. Kwa sababu ndani ya dua muna kudhihirisha mja kuwa mhitaji na kuwa hana uwezo na yeye ni mwenye kumuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ndani ya dua kuna kujidhalilisha na mja kusimama akiwa mdhalilifu mbele ya Allah azza wa jalla. Wali'tirafi biquwwati Allah azza wa jalla wa qudratihi. Na ndani ya ibada ya dua muna kukiri nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake, wa ghinahu wa ighnaihi wa kibriyaihi wa jabri kasri khawatiri a'daihi fadlan an fudalai ahbabihi wa awliyaihi. Na ndani ya hii dua kuonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi anayewatosheleza watu, mwenye kibri subhanahu wa ta'ala humuunganisha hata yule adui yake. Ni wangapi katika washirikina ambao wanapopatikana na shida huelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaokoa katika matatizo waliokuwa nayo. Qala ta'ala, Fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idha hum yushrikun. Wanapopanda vyombo vya bahari humuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wakamtakasia yeye ibada ya dua. Allah anapowaokoa, tizama maadui zake, lakini Allah awaokoa kwa kuwa walimuomba kwa ikhlas. Mara tu wawaona warudi katika nini? Katika shirki. Afwan, hizi feni zimezimwa ama zawaka? Kama zawaka hivi basi ni hasara tu. Ndio maana nikakuuliza, wajua hizi wewe kwa zero haipunguzwi, lakini hii haina kazi yote. Kama ni hii ni hasara tu, moto enda bure, zima kabisa. Alhamdulillah, mvua imeanza kunyesha, itakuwa khair inshallah, joto litaondoka inshallah. Sallallahu yaj'alaha sayyiban nafi'an. Kwa hivyo ukaona kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hata maadui zake kwa hili jambo la dua, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa fadlan an fudalai ahbabihi wa awliyaihi, wachilia mbali wale ambao ni vipenzi vyake Allah subhanahu wa ta'ala, waliona ubora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawa ni zaidi. Walahu atharun adhimun fi fathi abwabil khair, na ibada ya dua ina athari kubwa sana katika kufungua milango ya khairi. Kama qala Sheikh al-Islam fi wasiyatihi li Abi al-Qasim al-Maghribi rahmatullahi alayhima, kama alivyosema Sheikh al-Islam katika wasia wake aliyompa Abul Qasim al-Maghribi, sema ad-du'a miftahu kulli khair, dua ndiyo funguo wa kila khairi. Funguo ya kila khairi ni dua. Fakullu khairin tarjuhu linafsika wa turiduhu min khairati ad-dunya wal akhirah fatlubhu min Allah walja ilayhi fi nailihi wa tahsilihi. Khairi yote ambayo waitarajia kwa nafsi yako na waitaka katika khairi za dunia na akhira, basi iombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uegemee kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuipata khairi kama ile. وقد وعد الله سبحانه وتعالى من دعاه والتجأ إليه بالإجابة. Na Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi yule anayemuomba na kuegemea kwake kuwa atamjibu maombi yake na kumuitikia kile anachokiomba. Faqala ta'ala waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, kwa Mola wenu watangaza na kuweka wazi kuwa niombeni na mimi nitawaitikia maombi yenu. وقال أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه، أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه وسيما إني لا أحمل هم الإجابة، mimi sibebi hamu na dhiki ya kuwa sitojibiwa maombi yangu, la, walakin hamma dua, hamu ambayo nayo mimi ni ya ile dua yenyewe. Wakati mwingine mtu aweza kupata shida na asifikirie kitu cha dua. Wallahi, wangapi katika watu ambao wana shida lakini haipiti katika akili yao jambo la dua, hata habari hawana. Ni hapa Umar Khattab akasema, fa idha ulhimtu dua, Allah akinipa ilham ya kuomba dua nikaomba dua, fa innal ijabata ma'ahu, najua kuwa na majibu yako pamoja na maombi yangu. Bimaana ni maadamu namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah ataniitikia maombi yangu. Kwa la muhimu zaidi ni kuwa wamuomba. Je, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala? Ama kuwa atajibu, hiyo ni ahadi Allah amekupa kuwa atakujibu maombi yako. وعن مطرف بن الشخير قال تذكرت ما جماع الخير فإذا الخير كثير. Mutarrif ibn Shikhir asema nimekaa nikawaza na kukumbuka ni jambo gani ambalo limekusanya kheri yote. Nikataamali nikakuta kuwa kheri kumbe ni nyingi, asaumu wassalatu, kama kheri ya kufunga na sala. Wa idha huwa fi yadi Allahi azza wa jalla, mara tu nikakuta kuwa kumbe kheri iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ile kheri yote iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha anta la taqdiru ala ma fi yadi Allah azza wa jalla illa an tas'alahu fayu'tiyaka. Kisha nikataamali nikakuta kuwa wewe mwanadamu huna uwezo katika kile kilichoko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa umuombe yeye akupe. Hata hiyo kheri ya saum na sala vyote huvipati hivi isipokuwa kwa kumuomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha jima'ul khairi du'a, hapo ndio nikafahamu kumbe kile kinachokusanya kheri yote ni dua, jambo ambalo kama nilivyotaja wengi kati yetu sisi tumelisahau. Wallahi, mtu aweza kupatwa na maradhi akawa lile jambo la dua aona haliwezi kumponya maradhi yake, aona nikienda mbio mimi kwa uwerevu wangu wa kutumia dawa hii na ile ndiyo itakuwa shifa. Akasahau kuwa kumbe shifa kubwa ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akaisahau. Leo kwa mfano ruqya, na ruqya hasili yake ni kuwa ni dua, ni kama umuomba Allah subhanahu wa ta'ala amponye yule mgonjwa. Jambo la ruqya leo halitumiki isipokuwa mtu akiwa amepagawa na majini ama ana sihra ama kadha, huyu ndio asomewa ruqya, alipagawa na majini. Lakini waweza kumwona mtu ana maradhi lakini habari na jambo la ruqya hana kabisa, dua hamna, amesahau kabisa. Na hakuna kama dua, wallahi hakuna kama dua. Ni wangapi ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaokoa katika majanga makubwa sana kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Nyote mwasoma nyinyi katika Qur'an, mitume wamepatwa na mitihani mikubwa mikubwa, hakuelekea kwa yeyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni maradhi, una mfano mzuri kwa Ayub alayhi salatu wassalam. Wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru. Ayub alayhi salam alipomnadi Mola wake na kumwita Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, anni massani ad-dhurru, nimepatwa na madhara. Tizama dua yake hivi, wa anta arhamur rahimin. Tayib, mimi nimepatwa na madhara na wewe ni mwingi wa rehma, hakuna mfano wake, hakuna mfano wako. Arhamur rahimin, mbora wenye kurehemu. Sasa tizama, mimi na maradhi na wewe ni mbora wa kurehemu. Mbora wa kurehemu atafanya nini? Allah asema fastajabna lahu, Allah akamuitikia maombi yake. Fakashafna ma bihi min dhurr, tukamuondolea yale madhara yaliyokuwa yamempata.
Yunus alayhi salatu wassalam alipomizwa na yule samaki akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kusema fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Allah sema nini? Fastajabna lahu, tukamuitikia maombi yake. Walaqad nadana nuhun falani'mal mujibun. Kwa hii mifano tunayo mingi namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyoitikia maombi ya wenye kuomba. Na usiombe ukawa wajaribu, hebu niombe nione nitapata ama sipati. Upati chochote. Ati wajaribu, hebu nione, ya Rabbi nipe kitu fulani kisha ngoja nione kama nitapata. Hupati. Usimjaribu Allah subhanahu wa ta'ala kwa mchezo kama huu, upati. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, uwe na yaqini ndani ya moyo wako kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuitikia maombi yako. وفي باب التزكية صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال في دعائه. Tukizungumzia dua katika mlango wa kujitakasa nafsi, imesihi kutoka kwa Mtume sallama kuwa alikuwa akiomba katika dua yake, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ona Mtume sallam amuomba Allah aitakase nafsi yake, wazakkiha anta khairu man zakkaha, akamuomba Allah aitakase nafsi yake, kwani yeye ndiye mbora atakayeitakasa nafsi yake. Wa fi hadha ad-du'a isharatun wa tanbihun ala anna tazkiyata an-nufus biyadi Allahi 'allami al-ghuyub, wa anna miftahaha al-a'zam huwa ad-du'a wal-iftiqaru ila Allah ta'ala. Na katika hii dua kuna ishara na tambihi kuwa jambo la kutakasa nafsi liko katika mikono ya Allah, mjuzi wa yale yaliyofichika, na kuwa funguo kubwa kabisa za kutakasa nafsi ni dua na mtu kuonyesha kuhitaji kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha kana aktharu du'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam ya muqallib al-qulub thabbit qalbi ala dinik. Hii dua alikuwa akiomba sana Mtume sallam, na ukitizama utakuta kumbe sababu ni kuwa funguo ya kutakasa nafsi na kuipa thabat katika haki iko katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Famata ijtamaa ala al-'abdi qalbuhu wa sadaqat daruratuhu wa faqatuhu wa qawiya raja'uhu wa lam yata'ajjal al-ijaba wa taharra al-awqat al-fadila fala yakadu yuraddu du'a'uhu. Wakati wowote ambao mja moyo wake utakuwa umekusanyika wote waelekea kwa Allah, akawa mkweli katika kuonyesha kuhitaji kwake na dharura yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na matarajio yake yakawa na nguvu kuwa Allah atampa anachokiomba, wala asifanyi haraka katika kutaka kuitikiwa maombi yake, tena akajibidiisha kumwomba Allah katika nyakati zilizo bora ambazo zaidi Allah hukubali dua, basi huyu takriban dua yake hairudi, bali Allah subhanahu wa ta'ala atampa kile anachokitaka. Allah atampa anachokitaka. Wa a'zamu ma yu'inuka 'ala ad-du'a ma'rifatuka anna zakata nafsika biyadi Allah 'azza wa jalla. Na jambo kubwa kabisa litakalokusaidia wewe katika kuomba dua ni ujuzi wa kujua kuwa nafsi yako kule kutakasika kwake kuko katika mikono ya Allah azza wa jalla. Fallahu subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yuzakki man yasha. Allah azza wa jalla ndiye anayemtakasa yule anayemtaka yeye.
Wal amru kulluhu lahu wa tahta mashi'atihi, na amri yote ni yake yeye, iko chini ya matakwa yake, anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala jambo huwa. Kama qala Allah ta'ala, balillahu yuzakki man yasha, Allah humtakasa anayemtaka yeye. Waqala ta'ala, walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha. Lau kama si fadla yake Allah subhanahu wa ta'ala, lau kama si rehma zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yeyote kati yenu nyinyi angelitakasika nafsi yake, lakini Allah humtakasa anayemtaka yeye subhanahu wa ta'ala. يقول ابن عباس رضي الله عنهما في تفسير قوله تعالى ما زكى منكم، katika kuitafsiri hii aya sema sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ما اهتدى أحد من الخلائق لشيء من الخير ينفع به نفسه ولم يتق شيئا من الشر يدفعه عن نفسه. ما زكى منكم بمعنى asingeongoka yoyote katika viumbe kwa chochote kile ambacho ni kheri ambayo itamnufaisha nafsi yake, na asingejikinga na chochote kile katika shari ambayo ataizuia kutokamana na nafsi yake, lau kama sinani Allah subhanahu wa ta'ala. Ay kullu dhalika inma huwa bimahdhi fadli Allah azza wa jalla, yote haya yote ni kwa fadhila ya Allah azza wa jalla peke yake. Maneno makubwa sana, lau kama tungelikuwa tuyazingatia, kuwa neema ya hidayah na neema ya mtu kusafishwa nafsi yake na kutakaswa nafsi yake, yote hii ni neema Allah anayempa mja wake, fadlan minhu subhanahu wa ta'ala, ni fadla kutoka kwake, si kwa uwerevu wa mtu yoyote. وقال البراء رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الأحزاب ينقل معنا التراب ولقد وار التراب بياض بطنه. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Albara asema alikuwa Mtume sallama siku ya Ahzab yalipokusanyika makundi ya makafiri kuja kuwapiga vita Mtume sallam na masahaba wake Madina, ikaja fikra ya kuchimba handaki, Ghazwat Khandaq. Mtume sallama alikuwa pamoja na masahaba akibeba ule mchanga, hakukaa kando akatizama, alikuwa akifanya kazi akichimba pamoja na wao, kufikia hali mtanga ukafunika ule weupe wa tumbo lake Mtume sallam. Wa huwa yaqulu, huku aubeba ule mchanga akisema, wallahi laula Allahu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina, wallahi lau kama si Allah subhanahu wa ta'ala tusingeongoka sisi. Anayesema nani? Khairu khalqillah sallallahu alayhi wasallam. Lau kama si Allah kutuongoza tusingeongoka, tusingeswali, tusingetoa sadaka, tusingefanya chochote katika ibada, lau kama si Allah subhanahu wa ta'ala. Falhidayatu والإيمان والخير كله بيد الله وحده. Hidayah, uongofu, iman, khairi yote iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغرس هذا الأمر في نفوس الصحابة رضي الله عنهم. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo akilipandikiza katika nafsi za masahaba wake ridwanullahi ta'ala alayhim, wayuakidu alayhi bistimrar, na akilitilia mkazo hili jambo kwa kuendelea kila wakati. Fakana sallallahu alayhi wasallam yastahillu khutabahu biqawlihi, alikuwa Mtume sallama akianza hutuba zake kwa kauli yake asema, man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lahu. Yule ambaye Allah atamuongoza hakuna anayeweza kumpoteza, na anayempoteza kwa hikma zake na uadilifu wake hakuna anayeweza kumuongoza. Hili jambo kila wakati akilikariri Mtume sallallahu alaihi wasallam ili liingie katika nafsi zao masahaba. Fahadha al-aslu huwa a'zamu al-abwabi litazkiyati an-nafsi. Msingi huu ni mlango mkubwa kabisa katika kutakasa nafsi. Faman alima anna salaha nafsihi wa zakataha wa istiqamatiha biyadi Allahi azza wa jalla lajaa ilayhi. Yoyote atakayejua kuwa kusuluhu kwa nafsi yake na kutakasika na kunyooka kuko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka atakimbilia na kuelekea na kuegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqbala ala babihi mulihan alayhi biddu'a, na ataelekea katika mlango wa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa mtiriri katika kuomba dua, bimaana akikariri jambo la dua, rajian tamian, akiwa na matarajio na tamaa kuwa ataitikiwa maombi yake, liyanala minhu zakata nafsihi, ili apate kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kule kutakaswa nafsi yake, wanajataha wa falahaha fi dunya wal akhirah, na kuokoka kwa nafsi yake na kufaulu duniani na akhira. Kwa hivyo msingi wa pili katika misingi ambayo atakikana Muislamu ashikamane nayo katika kuisafisha na kuitakasa nafsi yake, ad-dua, kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Nasal Allah an yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.